Hii janga la moto ilikuja kuwa kubwa sababu ya gari ya maji kuja hapa, ikakuja hapa sijui ni mitungi tatu sijui tano ya kuzima hii moto. Hii nyumba ya hapa haingechomeka. Sasa kwa hivyo tungeomba serikali, nyinyi ndio kofia yetu ile kubwa, ile tunakaa chini yenu. Hii kitu muangalie huko, sababu nyinyi ndio mko mbele. Na hiyo si sababu ya kuacha gari kukosa maji. Tunasikia imekuja imefanya. Tunasikia hata huyo sio dereva, huyo ni makanga, ni askari wengine. Kwa hivyo hiyo kitu mchoma chome huko, sababu nyinyi ndio mko karibu na hawa.
Na wakati ambayo shida imefika, gari hazina maji, na hawa ni watu ambao wameajiriwa na kula mshahara.
Muangalie hiyo mambo.
Inataka iangaliwe, manake hatuwezi kaaga tu kama watumwa hapa ati sababu tuko kwa slamu hapa. Sisi ni watu tuko na akili ya kutosha, sisi ni watu tunaelewa serikali inafanya kazi namna gani. Kwa hivyo hakuna wakati ambayo tutataka kufinyiliwa tena.
Na hiyo mmoja ndio tunataka tushikane ili tuhakikishe hii maneno haiwezi tokea tena. Ile complaint kidogo mmekuwa nayo kuhusu mambo ya county government, I'll be able to share the same na DC pamoja na sub county administrator ili tuweze kulainisha. Si mara ya kwanza moto imetokea either Ngong ama Mathare ama environments za huku, na mara moja mbili tumepata challenges kidogo kwa firefighters. So hatungependa tukuwe tunaketi hapo na watu wanapata na shida and the response
Chakula ama msaada. Ni vizuri tupate permanent solution ya hii kitu, na vile Pete amesema we need to upgrade this village. Najua kuna watu wa World Bank walikuwa wamekuja na kukawa villages ambazo ziko identified in the whole of Kajiado. Na leo asubuhi nilikuwa nazungumza hata na waziri wa Kajiado wa ardhi, na nikamwambia this is the time we should get solution ya hizi villages ambazo tuko nazo.